Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tuko na ndugu yetu Abdul Qadir Sharif Ali kwa sababu ya kumfikishia amana kidogo ili iweze kusaidiana na amana kubwa ambayo kwamba tuitarajia kutoka kwenu nyinyi watazamaji insha Allah, ili iweze kumsaidia katika matibabu yake.
Kwanza tunamshukuru Allah kwamba ametuwezesha kuja kumtembelea na kuonana na ndugu yetu Abdul Qadir Sharif Ali, ambaye kwa kweli sura yake si geni sasa hivi, kwa sababu tayari amesha zungumza na wengi na wengi habari yake imewafikia. Ni kijana wetu, kijana ambaye yani mtaa wote huu unatoka ushuhuda kuhusu muamala wake na watu, na mimi binafsi namjua kwa siku nyingi kwenye area hii ya Old Town. Kijana ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kabisa na amefikwa na uzito ambao mwanadamu yoyote mwingine anaweza kufikwa na uzito kama huu. Ndugu yetu figo zake zimefeli na anahitaji matibabu, na matibabu yake sio rahisi, ni takriban milioni 2.5. Sasa ndugu zangu, kila mtu akipata shida huenda kwa ndugu zake, na yeye kwa imani yake aona ndugu zake sio sharti wale ambao walizaliwa pamoja, lakini ndugu zake ni ndugu zake wa kiimani. Na sisi tunaamini ya kwamba sote ni ndugu, na undugu huu athari yake ni watu kusaidiana. Itakuwa haina faida ya undugu ikiwa undugu ule hautakuwa au hatutakuwa ni wenye kufuata mustalzamatuha, yani yale ambao tuwajibika kwa huo undugu. Mojawapo ni kusaidiana, utaawanu ala albirri wattaqwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha mathalu lmuminin fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali ljasadi lwahid, sote waumini mfano wetu ni mfano wa mwili mmoja. Ikiwa kiungo kimoja kitaumwa, basi mwili mzima utaumwa. Kwa hivyo ni njia moja kusaidiana. Mimi Yusuf Abdo niko hapa pamoja na ndugu zangu kama AQ with Youth, tunamwombea ndugu yetu. Kwa wale wanatusikiliza, wala usidharau chako ukasema kwenye milioni 2 nitatoa hiki kidogo kitafanya nini? Hapana, kile kidogo chako na kidogo cha mwenzako na mwingine, haba haba, Waswahili wanasema ndio hujaa kibaba. Yani ile kidogo kidogo tukitoa kwa pamoja, ndugu yetu pengine biidhnillahi taala huu mwezi haumaliziki, atakwenda kwenye matibabu. Ashifa min Allah, yani maponyo latoka kwake Allah azza wa jalla. Lakini sisi tumeambiwa nini? Fanyeni matibabu. Hiyo ni amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanyeni matibabu. Lakini ikiwa ndugu yetu katika mujtama ataweza kuwa mgonjwa ha? Alafu awe hatofanya matibabu, sababu ni uwezo, na sisi Waislamu tupo tumemzunguka, basi mujue ndugu zangu, sote kwa ule uwezo hata kama mchache tutaulizwa. Namaliza tu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotupokelea kwake yeye Mwenyezi Mungu aliposema, ya ibnu Adam maridtu falam taudni, ewe mwanadamu nimekuwa mgonjwa hukunitembelea. Watamwambia wanadamu, watamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabb maridta wa anta rabbul alamin, uwe mgonjwa wewe na wewe ndio rabbul alamin. Mwenyezi Mungu atajibu akisema, maridha abdi fulanun falam tazurhu wa lam taudhu, mja wangu fulani alikuwa mgonjwa yeye, wewe hukwenda ukamtembelea, haukujua kama ungekwenda kumtembelea ungenipata mimi niko hapo. Nataka hii hadithi twende deep. Ikiwa la kumtembelea mgonjwa huende ikawa ni lawama kwa mwanadamu, je, tukimuacha mgonjwa na ugonjwa wake na tusimsaidie sisi kama umma wa Kiislamu? Kwa hivyo na imani kwamba meseji hii imefika kwa ndugu zangu. Mimi najua ndugu yetu Abdul Qadir ana marafiki zake wako UK, ana ndugu zake wako Amerika, ana ndugu zake wako Somalia, ana ndugu zake hapa Kenya, kila mahali. Tuwaomba ndugu zangu Waislamu, na njia ya kuwasiliana naye na kumfikishia ujumbe mtaona kwenye screen hapo. Tafadhalini sana ndugu zangu, tuweze kumsaidia ndugu yetu. Wa ajrukum ala Allah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Kile mtakachokitanguliza leo ni mimi, kesho ni wewe, kesho ni mwingine, basi kile mtakachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafsi zenu nyinyi, mtakwenda kukipata mbele ya Mwenyezi Mungu, malipo yake ni makubwa zaidi kuliko kile mlichotoa.
Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndo Abdul Qadir Sharif Ali, niko hapa, niko na matatizo ya figo na nimeona nije kwa ndugu zangu kuwatahadharia jambo mchango wote. Inshallah kila mwenye chochote inshallah nisaidie, inshallah itaingia baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.